Ndugu yetu Bernardin, wakati wa ubatizo wako ulivishwa nguo nyeupe, ulikufa na Kristo ukafanywa upya na kufanana naye. Kwa kielelezo cha maisha yako, hatuna mashaka sasa unarudisha kitambaa kikiwa bado cheupe mbele ya Mungu. Hata hivyo, twaomba Mungu mwenye huruma akuruhusu ufufuke katika Kristo mshindi na mkombozi.
Tunaweka sasa Biblia Takatifu, neno la Mungu.
Kama alivyotufundisha Baba yetu Mtakatifu Fransisko, ulihubiri Injili kila wakati kwa maisha yako. Uliishi neno la Mungu kwa maneno na matendo. Tangu ulipogundua uzima unapatikana katika maandiko matakatifu, maandiko matakatifu yalibaki kuwa mwanga, mwongozo na nguvu yako. Si tu ulielewa maneno ya Mtakatifu Fransisko kwamba Injili ni kanuni ya maisha ya utawa wetu, ila pia uliona utawa usingewezekana bila sala na maandiko matakatifu. Umeshiriki sala za jumuiya na sala zako binafsi bila kuchoka mpaka siku zako za mwisho hapa duniani. Haikutosha wewe kusali tu, ila kwa miaka 60 kama mtawa umewafundisha watu kusali kwa mfano wa maisha yako. Imani uliyopokea kwa Mungu kama zawadi imeimarishwa na kulishwa kwa sala, sakramenti na neno la Mungu. Sisi ndugu zako twaomba tuendelee kuona ya kuwa uhai wa maisha yetu ya wakfu unapatikana katika sala, sakramenti na neno la Mungu.
Tunaweka sasa katiba ya ndugu wadogo wa Kapuchini.
Kwa miaka 60 ya utawa, kwa uaminifu usiotetereka na furaha kubwa mpaka mauti yako, uliendelea kuitika kama mtawa Mkapuchini. Ulipenda utawa wako, ulipenda maisha ya udugu, uliishi na kupenda ufukara, uliwapenda ndugu zako. Kwa upole, ukarimu, upendo, busara na utii, ulikuwa tayari kwenda popote ulikotumwa ndani na nje ya nchi. Kwa sababu hiyo, tunathubutu kukukabidhi kwa Mtakatifu Fransisko na watakatifu wa Kiserafi wakuombee uzima wa milele.
Tunaweka sasa msalaba wa San Damiano.
Kwa miaka 85 ya kuzaliwa umevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo umeumaliza, imani umeilinda. Ndugu yetu na mpendwa wetu Bernardin, dada mauti hakuondolei uzima wako, ila unageuzwa tu. Kifo hakina ushindi juu yako. Kwa ushindi wa msalaba wa Kristo, twaomba Mungu akusamehe mapungufu yako na kukukaribisha katika makao ya milele huko mbinguni. Amina.
Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.